Basi tunawapa pole kwanza waliofiwa, tunawasikitikia sana, lakini ndio kazi ya Mungu. Mwenyezi Mungu anasema huwezi kujua utakufa wapi. Unaweza ukafa baharini, ukafa kwenye ndege, ukafa kwenye gari, ukapata ajali ya aina yoyote, ukafa nyumbani, ukafa hospitalini. Kwa hivyo hii ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo naomba sana kwa wale ambao waliofiwa wapate subra kubwa sana, wawe na amani na imani kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyekuwa amechagua jambo hilo. Isipokuwa sisi wananchi wa Tanzania wote tushirikiane pamoja katika majonzi haya, tuwape pole kwa kushirikiana kwa hali na mali, na tuwaombee dua. Hakuna kitu kikubwa sana kama kuwaombea dua. Na wale wote ambao waliokuwa wanaumwa kama wako hospitalini, Mwenyezi Mungu awape afya waweze kurudi katika hali kama ilivyo. Kwa hivyo kwa niaba ya mwenyekiti na niaba yangu mimi tunawashukuru sana. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa mama yetu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kuwasaidia hawa waliokuwa wamefiwa na kuwasaidia wale ambao wako hospitalini, pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na Mheshimiwa Waziri wote waliokuwa wamehudhuria pale, hasa mkuu wa mkoa wa Kagera amefanya kazi nzuri sana. Lakini tusisahau kwamba wale mabaharia na wale wavuvi ndio wameweza kusaidia sana. Kwa hivyo tunawaombea Mungu awape moyo huo huo, kwa kuwa kazi hii ni ya kila mtu, sio ya kuchagua. Kitokea janga lolote, sisi sote tunatakiwa tujitokeze kusaidiana na kupendana.
Sisi kama viongozi wa ngazi mbalimbali katika Jumuiya ya Maridhiano na kamati za amani, jambo la kwanza tunazungumzia majanga kwamba kwa kweli yanauma, yanauma kiasi ambacho haitafsiriki, lakini tangu wakati wa awamu ya kwanza mpaka awamu hii yako majanga mbalimbali ambayo yametokeza katika nyakati mbalimbali. Kwa hiyo hili nalo limetokea, ni mwendelezo wa majanga ambayo yanatokeza na ambayo mengine yanakuwa nje ya akili za kibinadamu. Sasa tungelipenda tuwafariji ndugu zetu viongozi, tungependa kutoa faraja kama viongozi wa dini kwamba tufarijike kwamba sio la kwanza na bado hatuwezi kusema katika akili zetu kwamba pia itakuwa la mwisho, sio la kwanza. Lakini kile ambacho tungependa kutahadharisha kama viongozi wa dini, Jumuiya ya Maridhiano na kamati za amani, ni juu ya baadhi ya wenzetu ambao wanatumia tatizo hili kama sehemu ya kutafuta kiki ya kisiasa. Hiyo tunaomba kama viongozi wa dini tuseme hapana. Ndugu zetu wa aina yoyote ile, tusitumie janga hili kama kuanza kuikosoa serikali, kama kuanza kuipiga serikali, kama kuanza kukosoa na kutumia namna hiyo kama kutafuta kiki ya namna yoyote, kwa sababu hili ni janga kama majanga mengine. Tutoe faraja ya kweli, tuungane pamoja na serikali katika kuhamasisha juu ya utiaji moyo, faraja ya kweli, na tusianze kutumia jambo hili kama kiki ya kisiasa ya kutafuta umashuhuri. Hapana. Jumuiya ya Maridhiano na kamati za amani tunatoa maelekezo kwamba viongozi wote wa kisiasa na wanajamii wote tuungane pamoja katika kusaidiana na serikali katika kuwatia moyo wale wafiwa na katika kuungana mkono ili jambo hili lipite kama mengine yalivyopita. Huo ndio wito wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na kamati za amani.
Katika janga hili kikubwa sana ni kumwomba Mungu. Mungu aweze kututuliza mioyo yetu. Tumeumia sana, hasa zile familia zilizopoteza ndugu zao. Na wote tunaweza tukaomba ili Bwana aweze kutuliza mioyo yetu kama Watanzania, viongozi, raia wote wa Tanzania. Tuweze kumsihi Mwenyezi Mungu aweze kutuondolea majanga kama haya ambayo yanapotokea yanaleta taharuki sana. Lakini pia niwapongeze wale ambao walijitolea baada ya ile ajali na kuweza kuwakimbilia ndugu zetu ambao wako katika shida baharini na kuweza hata kujaribu kupata mlango wa kuweza kuwasaidia watoke katika ajali ile. Tunapenda kuwatia moyo kwamba moyo huo uingie kwa Watanzania wote waweze kuwasaidia wengine wanapopata shida mbalimbali.
Kwa matukio ambayo iliyotokea ya janga hili la wenzetu kule Bukoba, na mitihani hii inatokea saa yoyote, kama imetokea majanga mengi katika Tanzania hii ya meli na mambo mengine, lakini turejee kwa Mungu. Mungu anasema tutawapeni majaribio. Majaribio yoyote ambaye majaribio ni hofu, njaa, kupungukiwa na mali na mitihani kama hivi wenzetu waliokuwa wamepata janga hilo. Hii ni mitihani.
Tunawapa pole sana za dhati kabisa wale waliopoteza ndugu zao, lakini Watanzania wote tunawapa pole za dhati kabisa. Ukweli tu unabaki kwamba sisi wote tumeumbwa na muumba wetu ni Mungu, na sisi wote kila mmoja ataipita hiyo njia ya mauti na kila mmoja atarudi kwa Mola wake. Jambo muhimu tu ni kujiandaa kwamba kuna safari iko mbele yetu, lakini pia kila mmoja atapita. Wale vijana waliosaidia kuwaokoa wale ndugu zetu kule kwenye maji, nawapongeza kwa ujasiri wao, lakini pia napongeza hatua ya serikali kuwatambua wale vijana, kwa sababu kusema kweli ni moyo wa kipekee na ujasiri wa hali ya juu. Tunaziomba familia zilizopata matatizo haya ziwe na moyo wa utulivu, wamtegemee Mungu. Ndugu zao wameondoka au ndugu zetu wameondoka, lakini Mungu amebaki na amebaki nao, waendelee kumtegemea. Asante sana.